Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna furaha kubwa kabisa kuwa na wageni wetu adhimu kabisa kutoka nchi ya Britania, hasa katika jiji la London, tukiwa ndugu yetu pale Anko Muhammad na Anko Nadim na shekhe wetu hapa, nafikiri mnamjua shekhe wetu Khalfan Alawi, baba yetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mzee wenu nakupendeni.
Assalamu alaikum.
Allahu akbar.
Shekh wangu, tungependa labda mimi na mpendwa mtazamaji tupate angalau nasaha siku karibu kupokea kumi la mwisho la Ramadhani, sijui unatuongoza wapi Sheikh wangu?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Kwanza nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nakupendeni sana na ninaupenda ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote, Waislamu na waliokuwa si Waislamu, Waislamu na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na waliokuwa si Waislamu hata waingie kwenye Uislamu.
Wa alaikum salam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Na nasiha hizi najipa mimi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha, kwamba huu mwezi wa Ramadhani wote ni mwezi adhim, na binadamu anatakiwa 24 hours awe anatubu taubati nasuha.
Allahu
Hakuna kitu kilichokuwa adhim kama taubati nasuha. Ikawa kumi la mwanzo, la pili, la tatu, maisha ya binadamu yote anatakiwa tubu taubati nasuha. Lakini sasa hivi tunaingia kwenye kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwanza tujiulize, toka imeanza Ramadhani mpaka sasa hivi nini tumefanya?
Allah.
Kheri gani tulizokuwa tumezifanya? Ikawa tumefanya kheri, na inshallah tumefanya kheri, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ili tuendelee nazo. La in shakartum la azidannakum. Na ikawa kuna upungufu na la budda uko upungufu, basi tutubuni taubati nasuha. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashra al-awakhir min Ramadan ahya laylahu wa ayqadha ahlahu wa shadda mizarahu.
Allahu akbar.
Usiku mzima kama wanavyosema maulama, alikuwa halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Allahu akbar.
Qur'ani nzima hii imeteremka kutoka Lauhul Mahfudh ila samaa dunya usiku mmoja, na kutoka samaa dunia mpaka kwenye dunia hii tunaishi sisi miaka 23. Usiku huu ni usiku adhim, ambao usiku huu mmoja takriban sawa sawa na utancorrect nikakosea, kama miaka pengine 83, pengine na miezi mitatu au miezi minne, usiku mmoja. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe usiku huu? Mimi rai yangu mzee wenu Khalfan Al-Adawi, atatuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala usiku huu kama tutakuwa tumetubu taubati nasuha. Na jambo la mwanzo kabisa kwenye taubati nasuha, tujue nani mama, nani baba, nani mke, nani mume, nani watoto, nini family. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim. E binadamu, kitu gani kilichokufanya mpaka ukaona jiona kama hivyo ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala? Tutubuni taubati nasuha. Nimepewa daqaiq qalila nizungumze, na mazungumzo mengi ndani ya moyo wangu, nataka kujipa nasiha mimi na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imetuvaa kwenye moyo, hatumjui Allah. Dunia imetujaa kwenye moyo, hatumjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imetujaa kwenye moyo, hatuijui Qur'an. Mengi nayo ya kuzungumza, lakini shekhe wetu kipenzi chetu ananiambia zungumze hili kumi la mwisho, lakini hili kumi adhim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na Lailatul Qadr, atuwafikishe tutubuni taubati nasuha, tumjue nani Allah, nani Rasul, nini Qur'an, nini akhira.
Amin.
Allah tujalie tuwe watu min ahli jannati al-firdaus al-a'la, na watu wenye kuipata Lailatul Qadr. Amin ya rabbil alamin.
Jazakallahu khair Sheikh Khalfan Al-Adawi akiwa amezungumzia usiku wa cheo Lailatul Qadri, ambao ana msisitizo wake wa kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujiandae kuanzia sasa, tusubiri kwamba ingie kumi la mwisho afu ndio tuanze kufanya ibada mbalimbali, bali maandalizi yanaanza kuanzia sasa. Na labda mimi nitatoa nasaha moja tu ya mwisho ya kumalizia Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Watu walioishi na sisi katika Ramadhani iliyopita, lile kumi la mwisho lilikuwa ni la mwisho katika maisha yao. Huenda hili kumi ambalo linatukabili sisi huenda kwa kumi la mwisho la mwisho katika maisha yetu. Kwa hiyo Utalifanya kazi namna gani? Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi, wabillahi taufiq.
Jazakumullah.